Majina anaitwa Prosper Valentino Witulo, ni bwana shamba wa vanilla wilaya ya Rungwe. Hii greenhouse imeanzishwa mwezi wa 12 mwaka jana 2021. Lengo letu kubwa ni kuboresha uzalishaji wa miche ya vanilla kwenye upande wa wilaya ya Rungwe. Mwanzoni miche tulikuwa tunaitoa Uganda, Morogoro na Bukoba. Kwa hiyo tukaona hiyo ni changamoto kutoa miche mbali. Kwa hiyo tukaanzisha huu mchakato wa kuzalisha miche hapa hapa wilaya ya Rungwe ili kuboresha huduma kwa wakulima. Awali halikuwepo kabisa hili zao. Watu wengi sana walitegemea kuipata miche kwenye kampuni ya Nei. Kwa Nei ndio ilikuwa inachukua lando za vanilla kutoka Bukoba, Morogoro na Uganda kuleta huku kwa wakulima.
Zao hili mpaka limekuja kuanzishwa huku, maanake mazingira yana support.
Yeah.
Lakini changamoto hasa ambayo unahisi kwa nini wakulima walikuwa hawalimi zao hili katika maeneo haya?
Kikubwa ni ugeni wa wazao. Ndio maana unaona kuna mikoa mingi sana ambayo ipo Tanzania, lakini mikoa ambayo inalima vanilla ni almost kama mitatu tu. Kwa Mbeya, baada ya mabwana shamba wengine kugundua kuwa Mbeya kwa wilaya ya Rungwe unaweza kulima vanilla, basi wakaja wakatoa elimu na wakulima wakaipokea, wameanzisha kulima vanilla kwenye mashamba yao. Kimsingi bwana, vanilla inategemea maeneo ambayo yana joto, pia kuna altitude ambayo vanilla inastawi vizuri. Sio kila sehemu inaweza ikukubali. Kimsingi vanilla inapendelea sana sehemu yenye altitude kuanzia 0 hadi 1500. Zaidi ya hapo haiwezi kukubali. Kwa hiyo altitude ndio altitude ambayo inapatikana Morogoro, ndio altitude ambayo inapatikana Bukoba, Kilimanjaro na Rungwe. Vanilla huwezi ukalima tu sehemu ambayo labda ni open field ambayo haina kivuli. Huwezi kulima vanilla. Kwa hiyo tulivyoona Rungwe wana migomba, altitude yao ina support, joto ambalo vanilla inataka lipo. Kwa hiyo ndo tukaanzisha huu mradi wa vanilla. Automatically vanilla bana tunalima kama ni mixed cropping. Sawa, tunachanganya na zao jingine, ingawa sio msingi sana kuchanganya na zao jingine.
Okay.
Ipo miti ambayo unaweza ukaipanda na ukapanda vanilla ikakubali. Kuna mti unaitwa mglisidia.
Mgrisidia.
Ya, ule pale unaweza ukaupanda kama labda unataka ulime kwenye eneo kubwa, yaani unataka uwekeze uwekezaji mkubwa, unaweza ukapanda ule mti baada ya mwaka mmoja. Baada ya hapo unakuja kuipanda vanilla. Pia kwa huku Rungwe, kwa vile tumeona wakulima wengi sana wana migomba, tunatumia migomba kama chanzo cha kivuli. Yeah. Vanilla kimsingi inataka 50% hadi 70% ya kivuli. Ya zaidi ya hapo au chini ya hapo haifanyi vizuri sana. Toka kupandwa ni miaka 3. Kwa baada ya miaka 3 pale tutaanza kuvuna kila msimu.
Miaka 3.
Kwa maana vanilla kwa msimu tutakuwa tunavuna mara moja, lakini toka kupanda hadi kuja kuvuna ni baada ya miaka 3.
Okay, miaka 3.
Yeah.
Unadhani labda kuna manufaa yapi kwa mkulima kulima vanilla? Na tunaona kwamba huku wengi wao walikuwa wakilima baadhi ya mazao, lakini leo hii unapomletea zao la vanilla ategemee kitu gani tofauti na kile ambacho alikizoea?
Kimsingi mtu analima vanilla, analima migomba ambapo anategemea kupata ndizi kwa muda fulani, lakini ukiweka vanilla ukishafikisha miaka 3 unaanza kuchuma vanilla. Na unavyojua bei ya vanilla ni miongoni mwa mazao ambayo ni zao la pili kwa gharama kwenye mazao ya kiungo, ni zao la pili. Kwa hiyo ina gharama, ina bei nzuri, alafu pia unalima bila kuathiri migomba yako. Inakuwa ndani ya migomba, utaendelea kupata faida ya migomba. Pia baada ya miaka 3 utaanza kupata pesa nyingi na nzuri kwenye upande wa vanilla humo humo kwenye shamba lako.
Okay, sawa sawa. Nadhani Bwana Kilimo utatupitisha kidogo katika kwenye hii greenhouse, lengo tuweze kupata kidogo mwanga kwa vanilla. Hii hatua ambayo ipo vanilla mpaka sasa hivi, mpaka nyinyi mnapandikiza na kwa ajili ya utaratibu wa mbegu, nadhani utatuelezea zaidi.
Sasa mbele yangu hapa, huu ndo mche wa vanilla ambao upo kwenye kiriba au tubes. Huu mche kabla haujafikishwa hapa, kuna process ambazo huwa tunazifuata au tunazifanya kabla haujafikisha kwenye kiriba. Cha kwanza huwa tuna select lando toka shambani la kwenda kutengenezea hii miche. Lando ambalo tunalichukua tunahakikisha halina ugonjwa wala halina vidonda. Pia hatuchukui lando ambalo limeshatoa matunda au lishazaa. Lando ambalo huwa tunalichukua, tunachukuaga lile la mwishoni ambalo lishakuwa, linalokuwa, sio lando ambalo limeshazaa. Baada ya hapo tunachukua lando ambalo lina urefu wa mita 2 hadi mita 1.5. Baada ya hapo tunaligawanya lando moja Nodi 4 hizi, nodi ya kwanza, ya pili na mbili zinakuwa ndani. Baada ya hapo, tunachokifanya tunaandaa udongo wetu. Udongo lazima uwe una sifa mbalimbali, pia uwe unapitisha maji vizuri, hautuamishi maji na una virutubisho vya kutosha. Tunachokifanya, tunachanganya udongo wetu kwa ratio ya 3 2 1. Kwa maana 3 ni udongo wa kichakani, 2 mbolea ya wanyama na 1 mapumba ya mpunga au rice husk. Baada ya hapo sasa tunakata vanilla zetu hizi zikiwa na nodi 4. Nodi mbili zitakuwa juu, hizi moja, mbili zitakuwa juu na mbili zitakuwa ndani. Na hiki kidonda ambacho tumekikata tunakiweka nje. Baada ya hapo tunaendelea na michakato mingine kama kuja kuwekea hii support tree. Hii hapa itakaa hapa shambani, hapa nasari hadi vanilla itakavyotimia kupelekwa shambani.
Na mpaka inatimia kupelekwa shambani huwa inakuwa na nodi ngapi labda?
Okay. Hadi kupelekwa shambani tunachokiangalia ni urefu wa mche. Kimsingi lazima mche ufikie mita 1 kama unavyoona hii support tree. Lazima ifikie mita 1 ndio tunaipeleka shambani. Huu ni mche wa vanilla ambao umeshakuwa kidogo ukilinganisha na ule wa mwanzo. Kwa hiyo tunavyoichukua mbegu ya vanilla au lando la vanilla kwa ajili ya kuzalishia miche, hatukati kwenye ule mche mama ambao umezaa. Tunakata chipukizi ambalo linakuwa. Kwa vile ni rahisi kutoa mizizi na machipukizi mengine.
Kwa majina naitwa Elini Mwaikambo. Niko nahusika na hii utunzaji wa hii greenhouse.
Na kwa nini umeamua kuweka miche ndani ya greenhouse kama ambavyo tunaweza tukaona?
Hii kama tulivyosema kwamba hizi vanilla zinahitaji sehemu yenye joto joto. Kwa sababu ya hii hali ya hewa ya Rungwe, muda mwingine mvua huwa zinakuwa zinanyesha sana. Kwa hiyo tumeijenga hii greenhouse kwa ajili ya hii vanilla kwa ajili ya kumaintain temperature ambayo iko ya hii greenhouse.
Okay, baada ya kuletewa vanilla wewe unaanza na hatua ipi mfano?
Tuzikague kwanza kama ziko salama. Zikishakuwa ziko bora kabisa, ndo tunaziweka kwenye hizi tubes. Kama hizi hapa tunazikata humu. Baadaye tunaweka humu kwenye hii udongo. Kwenye hizi tubes. Zikishaanza kuzinani, kwenye hizi njia hizi tumeweka kwa ajili, kwa sababu unaweza ukazipanga tu zote zikawa sehemu moja, lakini kwa sababu ya watu, kwa ajili ya kurahisisha upitaji wa watu, kwa tumeziweka kwenye beds tofauti tofauti ili mtu anapata urahisi wa kupita, au na zile management ambazo zitakuwa zinafanyika kwenye greenhouse.
Management mfano zipi hasa?
Management ambazo zinafanyika humu ni kama kumwagilizia, kutolea majani na kuzitoa zile ambazo zitakuwa zimeathiriwa na wadudu, mfano fungus.
Okay. Utaratibu wa umwagiliaji wa vanilla uko vipi katika greenhouse?
Katika greenhouse, maana hizi vanilla huwa hazitaki maji mengi, zinataka maji ambayo sio mengi sana, kwa sababu ukiweka maji mengi fungus huwa anashambulia sana. Kwa hiyo huwa tunafanya umwagiliziaji mara mbili kwa wiki.
Kwa majina naitwa Upendo Sanga, ni bibi shamba, mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe. Nipo hapa mbele yenu kuelezea athari za fungus katika zao la vanilla kwenye net house humu ndani. Kwanza vanilla, yani kwa nini vanilla inakuwa ina fungus? Kuna sababu kama mbili au tatu. Sababu ya kwanza katika usafirishaji, maana tunaweza tukatumia gari au pikipiki katika ufungaji wa vanilla, kuta mtu amefunga kamba, vanilla ikachubuka. Cha pili, wafanyakazi wanaofanya kazi ya kupanda vanilla kwenye viriba, kutokuwa na umakini. Kwa hiyo mtu anachukua ile vanilla anaipanda, akiipanda ikiwa ina kidonda eneo hapa, fungus wanazaliana. Wakishazaliana na katika umwagiliaji, fungus zinazidi kuwa nyingi. Kwa hiyo fungus zitapanda kwenda juu, nyingine zitakuja chini kama unavyoona hapa. Kwa hapa palikuwa pana kidonda kwenye hii node. Palikuwa pana kidonda, fungus zikazaliana, nyingine zikashuka chini, nyingine zikapanda juu. Ndio maana unakuta mche mbele unakuwa una rangi kama hii, lakini mche halisi unatakiwa una rangi kama hii kijani, green, lakini ina yellow. Kwa hiyo hapo hata tungeacha lazima ungekufa. Vanilla inazidi, fungus inazidi kupanda kwenda juu.
Mtazamaji wa Busokelo Online TV, hii leo hatuna la ziada katika makala hii ambapo tumekupitisha katika utangulizi wa ukulima wa zao la vanilla katika wilaya ya Rungwe, lakini pia tumeweza kushuhudia mambo kemkem ambayo bwana shamba ameweza kutuelekeza ni kwa namna gani zao hili linashabiana sana na mazingira haya ya wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Makala inayofuata tutakwenda kukujuza ni kwa namna gani Everina amekuwa mmoja kati ya wanufaika wa zao hili la vanilla, lakini pia tutakutembeza katika shamba lake akitueleza ni kwa namna gani analihudumia shamba lake mpaka kufikia hatua ambayo anaweza kunufaika nalo. Tunaamini una mengi sana ungetamani kuyajua kutoka katika eneo la mashamba ya vanilla, lakini pia ni kwa namna gani inahudumiwa katika maeneo ya mashamba. Tutaongozana na Bwana Kilimo akiwa anatujuza hatua mbalimbali endapo vanilla ikawa iko katika maeneo ya mashamba. Jina langu naitwa Paul Mwakyusa, nikupitisha katika makala hii. Nikusihi kubaki nasi ukini wakati huo ukiwa umegusa alama ya subscribe, ukilike na kushare makala zetu ni jambo la msingi sana. Makala inayofuata inakujia hivi karibuni. Tafadhali baki nasi katika channel yetu.